Na nusu. Je, hii matoto mengine bwana, hivi unaendaje kazini unamwacha baba yako hajapata kitu chochote? Yeah. Wewe fukunyuku, nani kakwambia unipulizie dawa ya mbu?
Mi sio fukunyuku, mi Queenie. Afu hii sio dawa ya mbu, hii ni spray inatoa harufu mbaya. Inatoa carbon dioxide, inaleta oxygen.
Kabo kabo, haya kabo kabo ndo nini?
Sio kabo kabo, ni carbon dioxide. Wasi usema umesoma mpaka madarasa yakabomoka.
Madarasa kubomoka manake sikusoma.
He? Kwa hiyo hujui kusoma?
Mimi na kusoma ni kama maji na mafuta.
Kwa hiyo hilo gazeti ulikuwa unasoma au unaangalia picha?
Wewe kwanza hebu kaa kimya kwanza. Umenisababisha mafua baada ya kunipulizia dawa yako ya mbu.
Sijui wewe babu una shida gani? Yaani baadaye nishukuru umeondoa harufu mbaya, naanza kunilaumu.
Nimekwambia hapa nje kuna harufu mbaya.
Ndio ipo. Tena imeanza sebuleni. Kwa hiyo nikaamua kuchukua perfume ya baba na mama.
Kuna hakuna harufu yoyote.
Lakini mimi naisikia kama kuna mzoga maeneo haya.
Ni mzoga?
Ndio babu. Ngoja niendelee kutafuta, maana nasikia harufu ya mzoga maeneo haya.
Maajabu. Umesema unasikia harufu ya mzoga. Sasa kwa nini unaitafuta tafuta hapa niliposimama mimi?
Babu, harufu ipo maeneo haya haya.
Unataka kusema?
Viatu vyao vinanuka kama panya aliyooza.
Yeah. Sasa mama, ngoja nikufundishe adabu.
Run.
Nyaga.
Ukimsogelea tu naenda kumwambia mama na baba uliweka panya kwenye viatu vyako.
Sasa leo mpaka jua lizame. Unakiwasha. Maana moyo wangu ulikuwa unagoma kabisa. Kumbe kunaka kashetani kwenye nyumba. Na mdomo wake huo kama kiliko. Ati kananiambia viatu vyangu vinanuka kama mgogo. Wangejua zamani na hivi viatu hata singetomoja. Sasa hili gazeti limechorwa nyama, halafu nina njaa. Sasa unategemea nini hapo? Unashinda kuchora hata mende kweli, mnachora nyama tena kuku. Mnatumana.
Mama aliniambia kwa uliona. Na namuona baba anakula gazeti au ndo njani.
Aha. Naona mbuzi kafia buchani.
Babu, naomba nisamehe.
Nikusamee. Emtoka huko kaza kabla sijakuchota mtama hapo.
Nataka nitoke ili uanze kula magazeti. Lakini babu, wewe unawezaje kula gazeti wakati chakula kiko ndani?
Mimi waga situmii hayo maminyonyo yenu.
Sio minyoo, tambi. Punguza hata ushamba babu yangu.
Ah, mshamba si ndivyo. Kwa hiyo wewe ni mbolea. Bora hata niwe mshamba lakini sio kula hayo maminyonyo yenu hayo.
Basi sawa, tunataka ushinde njaa.
Acha tu nimsubirie mama yako akija hapa atanipikia.
Mamangu kuwa anarudi usiku, ndio maana anapika chakula cha siku nzima.
Basi hata babako akirudi atanipikia hapa.
Baba hajui kupika. Siku moja mama alikuwa anaumwa, afu baba akaingia jikoni akasonga ugali mbichi. Nakwambia baada ya kula tulikimbiza mwenge huo.
We tatizo lako nawe Queen bwana na maswali mengi sana. Hebu niache walau basi nipumue pumue.
Siwezi, nataka nijibu maswali yangu kwanza.
Ah, swali gani?
Jana usiku baba na mama sema hivi, hujawahi kufika hapa tangu nizaliwe. Alafu tena akasema hivi, hatakuja kunileta kijijini kwenu. Kwa nini?
Mimi siwezi kukuelezea hizo mambo maana ni mambo mengi sana yalotokea. Na isitoshe wewe ni mtoto mdogo. Kwa acha kwanza babako arudi nitamwelezea yeye.
Swali la pili, bibi yangu iko wapi?
Eh, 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 eh,
Nyamaza wewe babu.
eh,
Nyamaza wewe babu.
eh, eh, eh.
Maraba. Kafanya nini huyo?
Mi hata sijui kwa nini babu analia. Mimi muuliza tu bibi anaendeleaje, akaanza kulia.
Mwanangu umeshakuja?
Ndiyo baba, lakini kuna
Basi nenda kabadilishe nguo alafu uje tuzungumze hapa mara moja.
sawa. We Queen, we mara ngapi na ukataza kucheza vitu vya wakubwa?
Nisamee baba.
Una bahati leo nimepita kanisani. Ehe, kuna nini baba?
Sasa baba, sio kwamba mimi sipendi kuwa nawatembelea, ila kuna sababu iliyopelekea mpaka mimi nisiwe nawatembelea. Mjukuu wangu Queen, na hivi viatu navyosikia harufu yake kuna sababu maalum.
Kwa sababu gani hiyo babu? Nataka nijue.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru. Napenda kuwashukuru kwa kunipokea ile jana jioni mpaka muda huu nipo hapa napumua pumua. Unajua lengo la kuja huku mjini nimekuja kukurithisha hivi viatu vyangu.
Unilisishe viatu?
Nataka mpatie baba viatu vyako vinanuka kama uzoga.
We Queen, hebu kaa kimya.
Unajua hivi viatu bwana vina nguvu ya ziada sana. Alinirithisha marehemu babu yako ambaye ndo baba yangu mimi. Kwa hiyo vina uwezo wa kufanya kitu chochote kile unachokitaka. Hiyo unataka pesa au gari vinakupatia. Jaribu tu uone.
Kama vina uwezo wa kufanyia chochote kile. Sasa kwa nini ulikula magazeti uliposhikwa na njaa?
Ina maana baba, kwa tangu asubuhi wewe haujala.
Sijala. Sasa nakulaje ili hali najua muda sio mrefu naenda kufa?
Unaenda kufa? Unaenda kufa kivipi?
Ni kwa sababu tu mimi na mama yako tulivunja masharti ya hivi viatu.
Baba, wewe unazidi kunichanganya ujue. Yaani wewe na mama mmevunja masharti gani?
Swali la kwako na swali la mwanao naona kama vinafanana hivi. Basi bwana, baada ya marehemu kuniachia hivi viatu alinipa masharti matatu. Sharti la kwanza aliniambia kwamba hivi viatu nisivivue. Sharti la pili bwana aliniambia kwamba na hata kama nikitaka kuomba kitu basi nisiombe kumdhulumu mtu. Sharti la tatu bwana alisema nisije nikakutana na mjukuu wangu wa mtoto wangu wa kiume. Sasa bahati mbaya nimeshakutana naye na nimevivua viatu. Sasa nitafanyaje hapo sasa? Yeah. Ninavyokuambia hivi, kabla sijafa, hivi viatu haviwezi kuwa na nguvu tena. Ndio maana nimeshinda hata kuomba chakula.
Kwa hiyo babu, muda wote ule unaweza ukafa.
Nitakufa muda sio mrefu.
Na kwa nini baada ya kuluzia bibi ndio ukaanza kulia?
Eti baba.
Mama yako bwana aliugua ghafla sana. Nikajaribu basi hata kuwaomba mizimu ya viatu waweze kumsaidia, lakini walikataa kwa sababu tayari alikuwa ameshafika tamati. Kwa hiyo bwana, mama yako akawa ameniomba nije mjini kuonana na mjukuu wangu, ikiwa anajua fika kabisa kwamba hatupaswi kuonana naye, na tukionana naye tu lazima tutakufa. Kwa hiyo bwana, alipofikia jana, mi kuna ishara tu niliona nikajua tayari mama yako ameshaudenja.
Mama wangu jamani, mimi nilikuwa najua mama labda pengine ampendi mjukuu wake, kumbe mama alikuwa anampenda sana.
Sasa nisikilize kwanza, kuna jambo jingine ambalo limenileta hapa.
Jambo gani?
Nataka nikuachie urithi wa hivi viatu hivi. Haviishi wala havifufai baba yangu. Utatembea nacho popote pale unapotaka kwenda, yaani mpaka pale utakapoamua sasa unataka kumrithisha mtu mwingine, na mtu huyo lazima awe ni mtoto wako wa kiume. Lakini Kama utakuwa umemkosa huyo mtoto wa kiume, basi utampatia hata huyu mjukuu wangu Queen, maana nimeona nyota yake ya mizimu imewaka sana.
Hapana. Mimi siwezi kuvichukua hivyo viatu vyako hivyo.
Sasa usipovivaa wewe na familia yako wote mtatanja.
Eh? Lakini baba, mimi siwezi kuvaa viatu vya muundo mmoja kila siku.
Hauna chaguo baba yangu. Yaani hizi utake usitake lazima utabilizi. Sasa hiyo itakuwa ni juu yako, mimi nitakuwa nimeshakufa.
Sawa. Nitavivaa.
Safi sana. Haya, mi ngoja niwatakie maisha mema. Akikuwa mlishe mwambie hivi ni viatu vya babu.
Enyi viatu vya mababu, naomba viatu hivi vinishushie chakula kizuri sana, ikiwezekana kisoda cha baridi. Sasa sikiliza, naingia ndani, naangalia kijiko cha maana. Unajua kijiko cha maana?
Wow.
Majirani watatukoma, sasa wamezoea kutuona tunakula ugali dagaa. Watakoma. Nakuja sawa?
Vina uwezo wa kufanya kitu chochote kile unachokitaka. Hiyo unataka pesa au gari, vinakupatia. Jaribu tu wewe.
Enyi viatu vya mababu, nimetoka kuchora mwenyewe. Nataka kamdogo wangu ka kiume, ikiwezekana naomba mzazi wangu apate ujamzito leo leo, na ikiwezekana ajifungue leo leo. Enyi viatu msaidieni. Baba. Baba. Mama. Mimi sikumaanisha wewe baba, nilimaanisha mzazi wa kike. Ah, geuka geuka.